Anaitwa Junior Charles.
Simba kesho anacheza, unaiona nafasi ya Elie Mpanzu ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Kiukweli mimi sioni kama ataweza kwanza.
Kwa nini? Sababu ya Kibu Denis na kina Balua.
Ukiangalia kweli uwezo wa wachezaji wetu kama Kibu Denis, Balua nini, sidhani kama Mpanzu anaweza kupata nafasi.
Watu walikuwa wanamsubiria sana Mpanzu, sasa ameanza anapata nafasi kwa sababu dirisha la usajili lishafunguliwa, kwa mambo ya usajili yameshakuisha. Lakini wewe unasema hauwezi, sababu gani za ziada ambazo zinakuambia hivyo?
Hujui pia mpira unahitaji experience. Kwa hiyo inabidi tumuone uwezo wake atakavyocheza, then tutaangalia, maana hawa wachezaji wengine tumewazoea, hawa wengine ni wapya wanakuja. Kwa hiyo itabidi tujue, tuangalie uwezo wake, kama atafuata ingizwa kwenye kikosi. Ila mimi kwa ninavyoona uwezo wa Kibu na nani, sio kwamba kama Mpanzu sidhani kanaweza akapata. Labda apate trainings nini afu tutajua.
Unaona nafasi ya Kibu haiwezekaniki kwa Mpanzu kuchukua nafasi. Je, upande wa Edwin Balua?
Kwa Balua kidogo anaweza wakabadilishana. Anaweza akapata.
Ukiambiwa kuna Mpanzu na Balua pamoja na Mutale, vipi unaenda na nani?
Mimi hapo sadi nione uwezo wa Mpanzu, maana mimi Mpanzu sijamfuatilia sana. Akija tukimuona kwenye mazoezi au hizi mechi mbili tatu, then tutajua anafanya. Ila kwa Joshua Mutale na Balua, mimi ningeenda na Balua.
Kwa majina naitwa Franki Katenga.
Simba kesho anacheza na nafasi ya Elie Mpanzu, unaiona kweli katika kikosi cha kwanza?
Ya, naiona pia.
Anatoka nani anaingia Mpanzu?
Atatoka Joshua Mutale. Joshua Mutale.
Kwa hiyo nafasi ya Joshua Mutale unaona kabisa Mpanzu anachukua.
Kabisa.
Sababu gani ambazo zinakusababisha zinakushawishi wewe kuamini Mutale anaweza kutoka na akaingia Mpanzu?
Kwanza Mpanzu ana uwezo mzuri, ana spidi, ana creativity tofauti na Mutale. Mutale kidogo sasa hivi yani kachange, sio kama zamani. Ya,
Na Mpanzu unaona anaweza kuisaidia klabu ya Simba?
kabisa. Yeah, anaweza akasaidia kwa sababu pia ni international player mkubwa ya.
Hauhofii kwamba ugeni wa ligi unaweza ukamfanya asiperform vizuri?
Hapana. Kwa sababu yule pale ni mchezaji mkubwa na katoka timu kubwa pia. Yeah. Kwa hiyo atakuwa na experience na vitu kama hivyo.
Unavyoona atamshawishi Fadlu Davids kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza?
Kabisa. Yeah.
Na
Ana uwezo mzuri.
uwezo mzuri.
Yeah.
Naitwa Nkusa Omar.
Elie Mpanzu kesho kuna uwezekano wowote wa kupata nafasi katika kikosi cha kwanza?
Of course, why not?
Kwa nini?
Actually kwa timu ya Simba Mpanzu ni namba yani ni winga, anacheza winga zote mbili, pia ni namba 10, anacheza kama namba 10. Huwa pia anaweza kutokea katikati. Kwa timu ya Simba ina mapungufu sana kwenye upande wake wa mawinga. Kwa hiyo naiona nafasi kubwa sana ya Mpanzu kwa sababu mawinga wa Simba waliokuwepo kwa sasa hivi ni changamoto.
Nafasi ya nani pale inaweza kwenda kuathiriwa?
Actually ni Joshua Mutale.
Joshua Mutale anampisha Mpanzu.
Yeah, of course SGR ina changamoto sasa hivi, labda umeme hautoshi.
Kitu gani ambacho Mpanzu anamzidi Joshua Mutale?
Vingi sana, dribbling, confidence akiwa na mpira ni mzuri, ana shoot akitokea pembeni, pia akitokea katikati huwa anaweza kuswitch na kuelekezea golini mpira.
Hauna wasiwasi kwamba Elie Mpanzu anaweza akafeli kutokana na mazingira?
Sidhani kama huo wasiwasi utakuwepo kwa sababu ni mchezaji international na amecheza vilabu vingi na ana experience ya kutosha. Mpira wa Kongo ni mpira tough sana. Kwa hiyo kama aliweza kumanage kucheza Kongo na akaonekana ni mchezaji mzuri kwa timu za pale Kongo nyingi kumtaka, hapa Tanzania hawezi akashindwa. Naamini hivyo.
Unampa asilimia ngapi za Mpanzu kufanikiwa Tanzania?
90%.
Kufanikiwa.
Of course, siwezi kumpa 100, mimi sio Mungu.